Shalom, Bwana wabariki. Amani ya Yesu Kristo iwe pamoja na ninyi, na karibuni tena katika ibada letu la leo. Leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo imependeza Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kukutana tena, tuweze kuzungumza habari za neno lake. Na ninawakaribisha tena katika ibada letu ambalo ni ibada takatifu mbele za Bwana. Na ndio maana ya mambo tunayaendea kwa uongozi kamilifu wa Roho Mtakatifu. Nafikiri sasa ni episode ya pili, tuko katika hili somo ambalo linaitwa Kimo cha Mtu Mkamilifu. Kimo cha Mtu Mkamilifu. Tumeona katika maandiko ya kwamba watu tumeitwa ili kwamba tuwe wakamilifu. Na hiyo alisema Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ndo alitamka hilo katika kitabu cha Mathayo kwamba tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu alivyo mkamilifu. Nasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wake wa 48. Biblia inasema hivi, Mathayo 5:48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Eti sisi tutakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na nikawaambia ya kwamba ukamilifu ndiyo ngazi ya mwisho katika viwango vya Kikristo. Sababu kitu kikiitwa kikamilifu, maana yake juu ya kitu hicho hakuwezi kuongezwa jambo lolote. Nilianza tangu mwanzo wa somo hili nikiwaambia ya kwamba hili ni somo la wale waliookoka. Hili si somo la watu ambao hawajamkubali Yesu Kristo. Hapana. Hili ni somo ambalo la wale wanatai, watu ambao tayari wamekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, watu ambao tayari wameingia katika mapenzi makamilifu ya Bwana na wameshapokea Baba. Sasa ni kazi kwetu sasa kuwakuza ili kuwakomaza, sababu ndo kazi ambayo sisi tumepewa sasa ya kuwakamilisha nyinyi watakatifu, ya kuwatoa nyinyi watakatifu katika utakatifu na kuwaingiza katika ukamilifu. Naomba nisikilize vizuri hapa katika kitabu cha Wafilipi 3:15 ambapo Paulo anajiita mkamilifu. Fungua na mimi tu hapo, fungua pia Biblia yako katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3, ndiyo sura yake ya 3, na tutafungua katika mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi, huyu ni Paulo anaongea hivi, nataka unisikilize hapa kwa makini. Paulo anasema hivi, Wafilipi 3:15, basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Amen. Sisi tulio wakamilifu. Hapo Paulo anajiita mkamilifu. Paulo anajiita sisi tulio wakamilifu. Ina maana mwanadamu kufikia ukamilifu ni jambo kabisa. Utakuta mahali pengine Paulo alisema mahali pengine kwamba si kwamba eti nimekuwa mkamilifu, lakini sasa hapa anasema sisi tulio wakamilifu. Kwa hiyo na hiyo ndo kazi kubwa haswa. Kwa nini Mungu alitoa huduma tano? Kwa nini Bwana alitoa huduma tano? Zile huduma tano. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa huduma. Huduma, kuna huduma, kuna wito na kuna ofisi au kazi. Hivi vitu vitatu ni vitu vitatu tofauti, na ninafikiri kuna video ambayo nimewahi kuviongea. Sasa nataka niongee kuhusu hii huduma. Kwa nini Mungu alitoa huduma tano? Kwa nini Yesu alipaa juu akateka mateka akatoa huduma tano? Huduma tano hizi zina kazi tatu. Kazi tatu za huduma tano. Hizi huduma tano zina kazi tatu. Sikiliza, tufungue sasa katika kitabu cha Waefeso. Twende katika kitabu cha Waefeso. Nafikiri utafungua pia Biblia yako. Mimi uwaga nataka kitu kimoja, kwamba wakati ninaposoma na wewe pia uwe ukisoma, sababu hapo ndo kuna njia pekee ya wewe kuelewa haraka. Nafungua katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa 11. Sote tunajua hiyo ndio vesi ya huduma tano. Waefeso 4:11 inajulikana na hata na watoto wa shule la msingi. Biblia inasema hivi sasa, Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Huyu ni nani huyu? Ni Mungu mwenyewe. Sawa, huduma hii. Alitoa wa kwanza kabisa ni mitume. Alitoa wamoja kuwa mitume, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Kisha wanakuja manabii. Alitoa mmoja kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti. Alafu wanakuja wainjilisti, alafu wanakuja wachungaji, alafu wanakuja walimu, walimu wa neno. Hizi ndizo huduma tano ambazo zinatenda kazi katika Agano Jipya, ambazo Yesu Kristo alipaa juu. Kupaa juu kupaa juu sana, maana yake kushuka chini sana. Hivi ni vipawa ambavyo vilikuwa vinafungwa katika ulimwengu wa giza. Yesu akashuka chini kwenda kuvifungua ili vije duniani, ili Roho Mtakatifu atende kazi duniani kupitia hii milango mitano. Mnanipata vizuri? Sasa lengo kubwa ya hii milango mitano ina kazi tatu tu. Naendelea kusoma Waefeso 4:12. Naanza 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Sikia sasa kusudi. Kusudi la hawa waliotolewa na Mungu. Kusudi namba 1. Kusudi la kwanza, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Aha. Kuwakamilisha watakatifu. Kusudi la kwanza, kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hawa wanapokamilishwa, huduma inatendeka na mwili wa Kristo unajengwa. Sasa hizi ndo kazi tano za hizi huduma, kazi tatu za hizi huduma tano. Kazi ya kwanza ni kuwakamilisha watakatifu. Na ndo hapo mimi nataka tugusie, sababu ndo hapo kuna subject yetu, kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo watakatifu wanahitaji kukamilishwa. Mnanipata vizuri? Ina maana nini hapa? Utakatifu ni njia ya kwenda kwenye ukamilifu. Kwa hiyo inabidi tu watakatifu kwanza Mungu awaite. Si ndio hivyo? Si lazima kwanza Mungu awaite, awasukue watu waanze maisha ya utakatifu. Baadaye sasa, mwisho sio hapo. Mwisho sasa lazima sasa tuwakamilishe, tuwakamilishe watakatifu. Yaani watakatifu wawe wakamilifu. Ndo kazi yetu sisi. Kwa hiyo ukiwa katika huduma ambayo haikamilishi watakatifu, inabaki tu watakatifu kuwa watakatifu, lakini hawaendi zaidi ya utakatifu. Maana yake hapo kuna kasoro.
Na watakatifu kwa wao kukamilishwa, ina maana watakatifu kwa wao kutoka katika ngazi ya utakatifu na kuingia katika ngazi ya ukamilifu. Mnajua ni nini hapo inatendeka? Ni mafunuo mazito ya Roho Mtakatifu. Sababu hiyo ni ngazi nyingine kabisa, tofauti na ngazi ya utakatifu. Utakatifu, nafikiri tumeshaongea mengi kuhusu utakatifu. Sikiliza basi, hebu tuongee kitu kimoja hapa. Naomba mnisikilize vizuri, naomba mnifuate hapa kwa makini. Wakorintho 1:1-6 ni maandiko ambayo wanaandikiwa watakatifu. Sikiliza basi, naomba unisikilize hapa ili kwamba uelewe ninachoongea ni kitu gani. Wakorintho, tutasoma kitabu cha Wakorintho 1:1-6. Hii ni vesi ambayo wanaandikiwa watakatifu. Nasoma Wakorintho 1:1-6. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi ya Akaya. Hawa ni watakatifu lakini wanaishi katika nchi ya Akaya. Sasa sikiliza. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema na Mungu wa faraja yote, atufarijiaye katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Naendelea. Hizi ni habari za watakatifu walioko wapi? Akaya. Ina maana hivi vitabu vinaandikwa kwa ajili ya watakatifu. Nafikiri mmesikia hapo jamani. Wakorintho hii, tuko Wakorintho wa pili, imeandikwa kwa watakatifu. Nataka tu muweke kwanza neno hapa kwamba kitabu cha Wakorintho wa pili kimeandikwa kwa watakatifu. Hakiandikwi kwa wapagani, hakiandikwi kwa watu wasiomjua Mungu, hakiandikwi kwa watu ambao hawajaokoka. Kimeandikiwa watakatifu. Nafikiri hapo nimesikika vizuri. Haya, Wakorintho wa kwanza sasa. Hapo tumekuwa Wakorintho wa pili. Twende sasa Wakorintho wa kwanza 1:1-6. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Walioitwa wawe watakatifu. Nafikiri mnanielewa hapo, sijaongeza lolote. Hawa wanaoandikiwa kitabu cha Wakorintho ni watakatifu. Naendelea. 4. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. 4. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitarajika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyodhibitika. Amen. Kwa hiyo tumegundua sote pamoja hapo ya kwamba hii inaandikiwa kwa watakatifu. Naendelea, nitasoma parefu kidogo hapo. 5. Kwa kuwa katika kila jambo mlitarajika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. 6. Kama ushuhuda wa Kristo ulivyodhibitika kwetu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. 8. Ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. 9. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. 10. Sikiliza sasa. Inaandikiwa kwa watakatifu. Sikia mstari wa 10. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, Wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwake Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu kwa watakatifu. Iko nini? Fitina. Hallelujah. Glory to God. Iko fitina kwenu. Niendelee kidogo hapo jamani. Niendelee kidogo hapo. 10 hiyo 11. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, oh mimi ni wa Apolo, oh na mimi ni wa Kefa, oh na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Paulo anaanza kuwakemea watakatifu, bado wanakorogana. Watakatifu bado wanapigana. Tuende katika kitabu cha Wakorinto, hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 14. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 26. Ya, tuanze tu kwenye 26 hapo mpaka 34. Basi ndugu, Wakorinto wa kwanza huyo 14:26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri, mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Paulo anaanza kuwaonya ndugu, inakuwaje nyinyi watakatifu? Ni Wakorinto, niliwaambia imeandikwa kwa watakatifu. Inakuwaje? Na hizi ndio tabia za watakatifu. So we have to move. Can you say amen to this? Kutoka utakatifu kuingia ukamilifu. My God, my Lord, my Jesus. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, kila mmoja ana fundisho, kila mmoja ana ufunuo, kila mmoja ana lugha, kila mmoja ana tafsiri. Yaani watakatifu wanapokutanana, kila mmoja ana lugha. Na nimefika kwenye kanisa moja kama hilo, kila mtu ananena kwa lugha, kila mtu. Na kilichonishangaza, mpaka mchungaji mwenyewe anahimiza watu wanene kwa lugha. Kwenye kanisa moja hapo Bujumbura hapo, anaambia watu, hey, kanisa nyinyi wote munene kwa lugha. Nikasema hapa tumefika kwenye kanisa la watakatifu kweli kweli. Amen, amen. Sasa Paulo anaonya hao watakatifu, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Eti, Paulo anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi ya hao. Amen. Si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri, alafu hao wawili au watatu wanene zamu kwa zamu. Yaani huyu anaanza, alafu anamaliza, mwingine anaanza, alafu mwingine anafasiri. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa. Kama hakuna mtu anayetafsiri lugha zako, keep calm, nyamaza. Ndio Biblia hii. Unajua sisi hatuwezi enda kinyume ya Biblia. Yaani my friend, we have to stay in the Bible. Mimi huwezi nitoa katika Biblia. Yaani uende wapi uende wapi, I will stay with the scriptures. Siwezi kubali mimi mtu katika kanisa langu au katika kanisa letu au mahali ninapoabudu au mtu yeyote anayeambatana na mimi katika imani langu, kanisa kuwe disorder. Hapana, I can't accept that. Yaani huyu ananena, ule ananena, ule ananena, ule ananena, watu 20, 30 wananena kwa lugha, alafu hakuna tafsiri hata moja. Hiyo ina maana gani? Nenda ukanenee kwako nyumbani basi. Sababu ukinenea kwako nyumbani hapo utalisha nafsi yako, utalisha roho yako. Lakini pale kanisani, when we are in the church, the message must come for the edification of the church. Ujumbe lazima uje kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwa kujenga mwili wa Kristo, sio tu hikapa hekiparakuti kepi hayakutika basi and then you go back. No, better you keep calm, sababu hatukusikia chochote. Hii ndo taratibu ya Biblia. Na ukinena kwa lugha lazima wepo mtu akutafsiri. Hey, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, Na mmoja na afasiri. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake yeye mwenyewe tena na Mungu, asilianene mule kanisani, afunge anwa mkanisa, anyamaze. Ndi Biblia hii. Na anyamaze. Sasa nyamaza dada, nyamaza. Haswa wanawake, haswa wanawake. Wao kidogo kipi haya ya kirikiti? Hapana. Tuna haja ya ujumbe kutoka mbinguni. Lugha zako kama hazina fasiri, yana kimya. Funga anwa, nyamaza katika kanisa. Haya ndio maandiko mama. Ukiona lugha zinakuja, nena na nafsi yako, otende nunda, nena nafsini mwako, unene ndani kwa ndani, ndio unene na Mungu ndani kwa ndani. Basi au nendo kazinene kwako nyumbani we peke. Hapana kanisani. Kanisani tuna haja ya lugha ambayo itakuja na tafsiri kwa ajili ya kujenga kanisa. Sio lugha bila tafsiri. Lugha bila tafsiri, kaa kimya. Nasema hivi, kanisani tuna haja ya lugha iliyo na tafsiri kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Bwana, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sio lugha isiyo na tafsiri. Lugha isiyo na tafsiri kanisani, kaa kimya. Paulo anasema nyamaza. Kanisani lugha bila tafsiri, nyamaza. Kanisani lugha lazima ije na tafsiri. Sikiliza hapo sasa, naendelea. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Manabii pia hivyo hivyo, wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Unanena na tunakupambanua. Je, hii ni roho ya Mungu au ni roho ya shetani? Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Kwa maana nyinyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii huwatii manabii. Roho za manabii huwatii manabii. Les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes. Sikiliza hapo, sikiliza. Wacha nisome vizuri hapo. Roho za manabii. Kwa maana nyinyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii huwatii manabii. Les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes. No, hapo sitaki niingilie hapo. Kuna jambo nzito sana hapo. Kwa hiyo kifupi, hizo ndo habari za watakatifu. Naona mmeona watakatifu ni watu wa aina gani. Vous avez compris quels sont les saints, watakatifu. Ndo ngazi ya utakatifu. Sasa sisi kama wahudumu, sisi kama watumishi, inabidi tuje sasa na neno la kuwatakasa baada ya nyinyi, sababu kinachotakasa ni neno. Kinachotakasa ni neno. Biblia, Yesu alisema hivi, Baba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ce qui sanctifie quelqu'un, c'est la parole de Dieu. Neno ndo linakutakasa na neno ndo linakukomboa. Neno ndo linakuweka huru. Baada ya wewe kutakaswa na neno, unatoka sasa katika ngazi ya utakatifu, unaenda sasa katika ngazi ya ukamilifu. Nafikiri mmenielewa, mnanipata vizuri sana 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 sana. Aha. Ndo maana maombi ikawa hivi katika Yakobo 1:4 kwamba Bwana atufanye kuwa wakamilifu. Ukiangalia sasa katika Mathayo 19:21, Yesu na yule kijana. Yesu akaambia yule kijana hivi, nafikiri tumeshaongea sana hapo. Ukitaka kuwa mkamilifu, ina maana yule kijana alikuwa ametii amri zote, lakini bado alikuwa hajawa mkamilifu. Sasa akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu. Kwa hiyo huo ndio utakatifu na huo ndio ukamilifu. Kifupi, utakatifu huwezi kuwa mkamilifu kabla hujawa mtakatifu. Haiwezekani. Lazima kwanza uanzie kwenye utakatifu. Sawa? Baada ya wewe kukomaa katika utakatifu, ndiposa unatoka katika utakatifu unaingia katika ukamilifu. Na hii ni process ndefu, sio jambo la siku moja au siku mbili. Amen. Nafikiri hapa tungali tu katika hali ya introduction, bado hatujaanza kuingilia jambo. Kwa hiyo mmeona kazi ya hizi huduma tano.
Ni kukamilisha watakatifu, yaani kufanya walio watakatifu wawe wakamilifu. Ndo maana ya huduma tano, na ndo kazi ambayo tumeitwa kufanya, ni kwanza kuwachukua walio watakatifu na kuwakamilisha, kama tulivyosoma katika Efeso 1, Waefeso 4:11. Sasa tuendelee. Haleluya. Naomba mnisikilize kwa makini hapa. Tulisoma katika kitabu cha Ezekieli. Tulisoma katika kitabu cha Ezekieli Ezekieli 36, 36, 24 à 27. 24 jusqu'à 27. Tulisoma katika kitabu cha Ezekieli 36, 24 hadi 27. Tukaona zile process. Jamani, mimi nina kivutio kweli. Tukaona zile process ambazo Mungu anatumia, ambazo Mungu anaendana nazo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumchukua mwanadamu, kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika hali ya kidunia, kumtoa katika hali ya kiulimwengu na kumwingiza katika mwili wa Yesu Kristo. Sababu sisi tumeitwa, hii nimevuta na ina maji. Sisi tumeitwa ili tuingie katika Yesu Kristo. Hatujaitwa ili kuishia tu hapa, hapana, bali tumeitwa ili tupate nafasi katika mwili wa Yesu Kristo. Sababu unapoingia katika mwili wa Yesu Kristo, na ni hapo sasa unaanza kuitwa Mkristo. Lazima upate nafasi katika mwili wa Yesu Kristo. Sasa katika kitabu cha Ezekieli tukasoma kuhusu ile process jinsi gani ilivyo. Sijui kama tunaweza tukapafungue tena. Don't know if we can read there. Tupasome tena kidogo kabla hatujaenda mbali sana. Katika kitabu cha Ezekieli. Aya, hapo nafungua Ezekieli. Ezekieli 36. Ezekieli 36, yeah, 34 hiyo na 6 hapa. Naanza kwenye mstari wa 24. Mstari wa 24 inasema hivi. Nasoma Biblia hapa. Naanza kwenye mstari wa 24. Biblia inasema, nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Huyu ni Yesu Kristo ambaye atawatoa kutoka katika mataifa. Atatoa wanani? Watoto wake, watu wake. Amen. Sasa tuko hapa katika kitabu cha Ezekieli 36 24 hadi 27. Hapa kuna process ambapo nataka nisome. Ezekieli 36. Naomba unisikilize sasa hapa kwa makini. Naanza kwenye mstari wake wa 24. Biblia inasema hivi: maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Huyu ni Bwana Yesu Kristo ambaye atatwaa watu, yaani atakutwaa wewe, atanitwaa mimi, atatwaa watoto wake, wateule wake kati ya mataifa. Mataifa hapa ni wale wasioamini. Yaani kama nilivyowaambia, vesi moja ina tafsiri zaidi ya 2, 3, 4. Hii usipeleke kwa wana wa Israeli. Leo Mwisraeli ni wewe na mimi. Kwa hiyo Bwana atakutwaa wewe kutoka katika mataifa, yani wasioamini. Hilo ndo jambo la kwanza, Bwana kukutwaa. Nami nitawanyunyuzia maji safi. Baadaye Bwana anakunyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Baadaye Bwana anakutakasa. Unanipata vizuri hapa? Baada ya Bwana kukutoa kutoka nje, anakusafisha, baadaye anakutakasa, na ni hapo kumeishia ukamilifu. Nataka niendelee. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Process inaanza sasa.
Baada ya Bwana kukutakasa, anakupa kwanza moyo mpya. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, baadaye roho mpya. Okay? Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, baadaye moyo wa nyama. Moyo wa nyama. Aha. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, baadaye sasa roho wake. Roho wake. Nimeandika moyo hapa, nimeandika roho na Y, wakati roho inapaswa kuwa na hash. Sawa, roho wake, yani Roho Mtakatifu. Tia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitekeleza. Sheria zake, yani neno lake. Amen. Huu ndio utaratibu wa Mungu kwa kumtengeneza mwanadamu ili aanze hatua ya kwanza katika ukamilifu. Cha kwanza ni moyo mpya. Ina maana ndani yako kulikuwa moyo mbaya, moyo wa dhamani, moyo wa jiwe. Lazima Bwana anaondoa ule moyo wa jiwe. Bwana anaondoa ule moyo mbaya ndani yako, alafu anakupa moyo mpya. Hapa hujawa na Roho Mtakatifu bado. Wakati unapewa moyo mpya, ni ule moyo ambao utakuwa rahisi wa wewe kutokuelewa. Yani ulikuwa huwezi kukubali mambo ya Mungu, ulikuwa uko flexible, ulikuwa na moyo wa jiwe, yani mgumu sana. Hata sasa hivi wakikueleza Yesu Kristo ni Mungu, unaona kama vile upigane mangumi. Yani ulikuwa kabisa una moyo wa jiwe. Baadaye sasa Mungu hawezi fanya kazi na wewe na maadamu una huo moyo wa jiwe. Ndio maana kazi ya Mungu ni process. Ni process, my friend. Mungu lazima atoe huo moyo wa jiwe, aweke moyo mpya ndani yako. Bado hivyo hujaokoka, lakini hapa tayari unaanza sikia hamu. Kumbuka umeshatoka, kumbuka umeshatakaswa. Sini Ezekiel 27, Ezekiel 36, 24, 27. Kumbuka umeshatoka, kumbuka umeshatakaswa, kumbuka uko ndani ya kanisa, lakini bado una moyo wa jiwe na uko ndani, sababu umeshatakaswa. Ukitakaswa unakuwa mtakatifu. Aha, lakini bado una moyo wa jiwe. Kwa hiyo inabidi Bwana atoe moyo wa jiwe, akupe moyo wa mpya. Unanipata vizuri? Huu moyo mpya huu bado hujaokoka hapo. Baadaye Bwana anapokupa moyo mpya, anakupa na roho mpya. Hii roho mpya sio Roho Mtakatifu. Baada ya wewe kupewa roho mpya, Bwana anakupa moyo wa nyama. Kwenye ule moyo mpya anakuwekea sasa moyo wa nyama. Baada ya wewe kupewa moyo wa nyama, ndio sasa unapewa roho wake, yaani Roho Mtakatifu. Baada ya wewe kupewa Roho Mtakatifu, sasa ndio unaishi kulingana na neno. It's a process. Na hizo hapo ndo taratibu za jinsi mtu anavyoenenda. Kwa hiyo Ukristo sio jambo la sasa hivi, sio jambo la TikTok, sio jambo la unaokoka leo kesho unaanza ubiri. Hapana. Tulia, Roho Mtakatifu akutengeneze. Tulia, Bwana akutengeneze. Amen, amen. Sasa nataka tuanze somo letu officially. Nafikiri mambo ya introduction tumeshayaongea mengi sana, mengi sana, na nimeshaonyesha tofauti iliyopo kati ya ukamilifu na utakatifu. Na ukamilifu ndio mwisho, ndio top, na utakatifu unaelekeza watu kwenye ukamilifu. Ndio maana Biblia inatufundisha ya kwamba Tuwafundishe nyinyi ukamilifu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, tusome tu basi hapo kidogo tu Warumi, alafu tuingie katika somo lenyewe sasa. Warumi 12 mstari wake wa pili inasema hivi: wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ndio maana lazima tuwafundishe ukamilifu ili mpate kujua ukamilifu. Ni somo alilolianzisha Yesu. Amen. Sasa tuingie hii pati tu ndo tunaanza sasa somo letu la ukamilifu. Hii yote ilikuwa bado ni introduction, na hapa hivi nafikiri tunamaliza introduction, tunaanza sasa officially somo letu la kimo cha mtu mkamilifu. Amen. Sasa jipange. Kama alivyoongea Mama Rosa Mwando eti jipange sawasawa. Sasa jipange sawasawa, tuanze sasa somo letu kimo cha mtu mkamilifu. Tunaanza. Tufungue katika kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili. Tutasoma katika Petro wa pili 1:5 hadi 7. 5 hadi 7. Hii ndio tofauti ya kuandika ya Watanzania na Wakongo. Sisi saba yetu unapitisha kakitu hapo. Nyinyi saba yenu hampitishi, mnaandika tu kama mwandiko wa mashine. Aya. Tufungue sasa hapa katika kitabu cha Petro wa pili, tusikie sasa habari za ukamilifu na jinsi gani utajitahidi kuwa mkamilifu. Sababu nimewaambia mwanzo kwamba hili ni somo la watu waliookoka. Hili sio somo la watu ambao hawajaokoka. Hapana. Hili sio somo la wapagani. Hili sio somo la acha kuiba. Hili sio somo la acha uzinzi. Hapana. Hayo ni mambo ya primary school. Hili sio somo la heshimu baba yako na mama yako. Hapana. Hayo ni mambo ya primary school. Sisi tunaamini katika Ukristo kuna uji, chakula cha watoto wadogo, kuna ule ugali wa kulegea legea, kuna ugali ngumu mzito, na kuna mfupa. Kuna mifupa ndo chakula cha watu wazima. Sasa wale ambao bado ni watoto wachanga wale, tukienda hasa kwenye mainjili, sawa? Kwa mfano tunaenda kwenye misiba, kuhubiri kwenye misiba, awe ndugu yetu amefariki au tu watu wamekuja kutuomba kanisani. Zaidi sana watu wengi waga wanakuja kutuomba, nasema jamani, tunaomba muende mzike mtu, sababu sisi hatuna sheria yote ya kukataa kuzika mtu. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe mpagani, uwe malaya, uwe mvuta bangi, uwe we don't care. Wakija kutuambia jamani, nendeni mkamzike mtu amefariki pale msiba ule, kanisa limekataa kumzika, sisi tunaenda na tunamzika, because hakuna andiko ambalo linakataza tusimzike. Kwa hiyo haya mambo ya yule aweza akazikwa alikuwa mlevi, sisi kwetu hapana. Sasa tukiwa huko kwenye mazishi kama hayo, injili za nje kama hizo, ndo tunaambia watu acha kuiba, acha kufanya uzinzi, acha, sababu ndo uji tunaita huu, ndo porridge, ndo chakula cha watoto wachanga ambao bado hawajaja kwa Yesu. Lazima uambie waache uzinzi, waache wizi, waache kuiba, waache kudanganya, waache kudhulumu mali za watu, waache kuangalia mipira, waache kuangalia kukesha kwenye televisheni, waache mambo mabaya, waache kutazama picha za pornografia, waache hiki, waache kile. Kama mnavyovijua ni vingi, hatuwezi kuvimaliza. Huo ni uji. Ule msonga wa bana. Sasa ukishaokoka, ukishakuwa Mkristo, ukishatoka kule duniani, unakuja huku. Amen. Unakuwa katika hili zizi letu. Tunaanza sasa kukufundisha neno ili kukaza imani lako. Sababu kama mtu bado anaokoka, Anakujaka na roho ya wow, nitajitahidi niwe Mkristo. I will do all my best to be a Christian. Kwa hiyo lazima sasa ile spirit yake, ile roho yake ile tusiiue. Lazima sasa tuanze kuikuza pa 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 pa, kuikuza kwa neno pa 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 pa, sababu mtu kama bado anaokoka anaweza kabisa akawa ameokoka, lakini bado anavuta sigara kwa uficho. Anaenda pembeni, anapiga kachupa kamoja ka pombe. Anasema jamani, hii kanisa itatu. Tani mtu asinywe hata kapombe kadogo. Ndio rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, bwana nyinyi kanisa yenu bwana, hakuna hata chopa, hata kachupa kamoya hivi. Mtu hawezi gonga hata kapegi kamoya kakanyanga. Nikamwambia kwetu hata kanyanga unywi, hata glasi moja ya kanyanga kwa mwezi au kwa mwaka upashwe kunywa. Hata kukaa karibu na walevi upashwe kukaa. Hata kusogelea kwenye kuwa ba upashwe kusogelea. Ndio nakumbuka kuna Mkristo mmoja akaniambia eti nauzisha kwenye ba. Nikasema what? Unauzisha kwenye ba? Mkristo hauzishi kwenye ba. Wakati sisi tunakataza mtu kusogelea hata karibu ya ba. Yaani ile kusogelea karibu ya ba, upashwe kusogelea. Sasa wewe unaingia ndani ya ba mpaka unauzisha ndani ya ba. Obinti washi talaka na vikilikili. Upashwi. Upashwi. Mkristo hapashwi kuingia ndani ya ba. Haiwezekani kwa vyovyote vile. Hata kama usiseme naenda kuhubiri ndani ya ba. Usiende kuhubiri ndani ya ba. Ba ni eneo ambazo zimewekwa wakfu kwa ajili ya shetani. Wale watu wanaojenga ba uwaga wanaziombea zile ba na kuita mapepo ili kwamba lile eneo livutie walevi wengi waje. Kwa hiyo kuna eneo ambazo ziko dangerous ambazo hupaswi kuzisogelea. Sasa okay, kifupi haya yote mambo ya msingi ndio waga tunaongea wakati watu wanakuja. Sasa hapa hatutakwambia tena acha kuiba. Unajua kuiba ni dhambi. Hapa hatutakwambia tena usitazame mpira. Unajua kutazama mpira si halali. Hapa hatutakwambia tena usizulumu watu pesa. Unajua kudhulumu ni kosa. Hapa hatutakwambia mambo kama hayo tena. Hapa sasa lazima tukufunze neno ili imani lako likomae katika Bwana. Semeni amen. Sasa ndo tunaanza neno sasa. Ilikuwa bado ingali introduction hiyo yote. Now we have to start neno lenyewe. Tutafungua Petro wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Nafungua na wewe fungua pamoja na mimi. Petro wa pili. My God. Hapa sasa ndo tunaanza neno lenyewe. Mstari wake wa kwanza, sura yake ya kwanza, mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana. Jambo la kwanza hilo. Mkijitahidi sana. Mkijitahidi sana. Mkijitahidi sana kwa upande wenu. Mkijitahidi sana kwa upande wenu. Kwa upande wenu. Mkijitahidi sana. Yani katika Ukristo kuna jambo la kujitahidi, kuna kupigana vita. Na ili tuweke Mungu kando kabisa, it's your own responsibility to fight for your salvation. Ni jukumu lako wewe mwenyewe, wewe kama Mkristo, kupambana kwa ajili ya wokovu wako. You are a Christian. You are called to be a fighter, to be a warrior, to be a soldier in the kingdom of Jesus Christ. So you have to fight. Ndio maana Biblia imesema kwamba mkijitahidi sana, ina maana kuna jambo ambalo litakupiganisha ili usijitahidi, lakini wewe ujitahidi sana, sio kujitahidi tu, lakini kujitahidi sana kwa upande wenu, yani kwa upande wako wewe kama wewe. Niliwaambia hivi katika somo moja kwamba God can give you a promise, but if you don't work hard for that promise to be fulfilled, you will never ever see the promise being fulfilled. Even if God give you a promise, but you have to work hard for it. You have to Go on your knees. You have to pray for that promise. You have to keep that promise in the spiritual realm so that the promise can belong to you and the promise can be fulfilled for your own benefit. Yani lazima uombe, lazima uipiganie ahadi. Hata kama ni Mungu alikupa ahadi, lakini lazima uipiganie. Na mifano ni mingi tu. Nani aliwapa watoto wa Israeli ahadi ya kuingia katika nchi ya Kana kama si Mungu? Sasa angalia, Mungu aliwapa wana wa Israeli ahadi ya kuingia katika nchi ya Kana, lakini walipigana kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani. Hawakuingia tu katika nchi ya Kanaani hivi tu na wanaimba wanalia, walipigana. Yaani jambo lenyewe tu kwanza la kutoka Misri, Mungu aliambia wana wa Israeli, nitawakomboa na mikono ya Farao, lakini hata hivyo walipigana na Mungu ndiye aliyewaahidi. So we have a wrong understanding of God. Tumeelewa Mungu vibaya. Tumeelewa Mungu kama vile ni Mwarabu mmoja hivi ambaye atafanya kila kitu nafasi yako. No, it's not like that. You have to know how to pay the price. Lazima. Lazima. Unakuta Mkristo anafanya mwezi, miezi miwili wala haombi. Anafikiri tu Mungu anajua mahitaji yangu tu. Everything will be good. God knows me. Listen, Mungu anakujua ndio, lakini you have to fight because God give you that responsibility. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa ahadi, lakini lazima uipiganie. Wote katika Biblia waliopewa ahadi na Mungu walipambana kwa ajili ya hiyo ahadi kutimia. Hakuna aliyepewa ahadi na Mungu na kakaa hivi kizembezembe tu alafu ahadi ikatimia. Hakuna. Mungu akikupa ahadi, listen. Mungu akikupa ahadi, listen. Nabii akitabiri mazuri juu yako, listen. Mungu akikwambia na kuahidia hiki na hiki na hiki, na usipopambana ili ahadi yako itimie, haitotimia. Mungu akikupa ahadi lazima upambane ili hiyo ahadi itimie. Wana wa Israeli waliahidiwa na Mungu kuingia katika nchi ya Kanaani, lakini walipigana ili uingie katika nchi ya Kanaani. Mpaka leo wanapigana wana wa Israeli. Sembuse wewe ni nani? Sema amen. Kwa hiyo Mungu anapotoa ahadi daima lazima ujue nafasi yako pia ya kufanya kazi. Ndio maana Petro wa pili mstari wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7 imeanza na neno ambalo linaonyesha jukumu lako, your own responsibility katika ukamilifu wako, ili kwamba uje uwe mtu mkamilifu. You have a role to play. You have a role to play. You must do something for you to become perfect. You can't just stand like this and think everything will come from heaven. No. Wakati wa amani umeisha. Listen, you have to work for hard. You have to work hard to fight. Ukristo sio picnic. Ukristo ni vita. Na ukipita katika vita sio swala la kulia. Mpaka dunia mzima ijue kama unapitia vita. Kwa nini sasa? Mbona unalia sana? Kwa nini? Kwani wewe ndio wa kwanza kupitia vita? Keep calm. Kama utakufa kufa, tutakuzika. Kwani wewe wa kwanza kufa? Wakristo tunapambana. This is how it is. Dunia mzima. Kwani Stefano yuko wapi? Alipigwa majiwe hadharani. Ulisikia Stefano anashinda nalialia dunia nzima. Kuna mtu mmoja mtoto wake amefariki, and then you cry all the world. My friend, Ukristo ni kupambana. You don't have to cry. Wanani walimuua? Wanani walimuua Yohana Mbatizaji? Si ni hawa watu wa serikali, na wakamuua Yohana Mbatizaji. Watoto wa shetani waga wanamaliza watoto wa Mungu hivyo hivyo tu. And it's normal, it goes like that. So you have to know how to stand by yourself. Kitu ambacho nataka niwaambie hapa ndugu zangu wa Kristo, Ukristo ni vita. Ukristo sio wa kwenye YouTube. Ukristo sio unapitia kajaribu kidogo unakuwa YouTube. Wananipiga. Hey, my friend, my friend, are you playing with the devil? Unacheza na shetani. Go on your knees, pray, stand and keep calm. Hivi unajua wangapi wanapitia mangapi? Na kila mtu angekuwa anaongea nao yapitia, ingekuwaje sasa? Kuna watu wanapitia mazito. Na ukikuwa mtu wa bwa bwa bwa, kila kakitu unaanza ongea, kila kakitu nimepitia hiki nacho, kila kakitu mwisho wake Mungu hata kupigania, hata kuacha, sababu hujakomaa, hujatulia, una kiherehere. Tulia, keep calm and pray. Majaribu yanakuja na majaribu yanapita, lakini Mungu anasimama upande wetu. Ila cha kwanza, Mungu anataka kuone umetulia katika jaribu lako, umetulia katika jaribu lako.
Uko calm, unatumainia Mungu. Ayubu alipitia mangapi? Wangapi watoto wao wamekufa katika Biblia? And they keep calm. Ayubu amepitia mangapi? Ayubu akakaa chini. Unisikia Ayubu akishinda anaenda kwenye YouTube. Tulia. Unapitia matatizo, tulia, omba Mungu, tulia. Omba Mungu, amini Mungu yupo ambaye atakupigania. Kilio chako ni kwenye magoti. Kilio chako sio kwenye YouTube. Hata watu wa YouTube wakuona na matatizo hawatakusaidia. Nani atakusaidia YouTube? Nani? Mark Zuckerberg ndiye atakusaidia YouTube? Nani atakusaidia YouTube? My friend, go on your knees. Pray God. Mungu hayuko kwenye YouTube tu. Lia Mungu, ingia kwenye chumba chako cha siri. Speak to your God. This is how we fight. This is how we win the battle. Hallelujah. Glory to God. May God bless you. Amen, amen, amen. Niliona hilo. Sasa hivi niliongea sababu niliona mtumishi mmoja wa Mungu huko Tanzania. Mtoto wake sijui aliuawa. And then mtumishi ana panic dunia mzima. Nikasema, my friend, my friend, my friend, tulia. Why are you panic? Mbona wengi watoto wamefariki na tupo? Na wameuawa kabisa. And we are there. Na Mungu ametupa wengine. Why? Because you have to keep calm. Usiwe mtu hey, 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 mtoto, hey, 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 fulani amemuua. Hey, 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 hapana. Haujatulia. Yeah, to be sincere, hujatulia. Tulia. Kaa chini. Sawa. Unajua mtu anapopita katika majaribu, majaribu ni kipimo. Majaribu ni kitu ambacho kinakuja kuangalia mzani wa imani lako na jinsi gani unaweza ukawe mwaminifu kwa Mungu wako na kutulia kwake. You can't fight for God. Only God can fight for you. So whenever you go through the battle, learn how to depend on God only and not on human being. Sawa, jifunze jinsi gani ya kutulia na kumtazamia Mungu peke yake. Mimi mwenyewe hapa kama naongea hivi ni kwa sababu nimepoteza mtoto wangu. Nafikiri nyote mnafahamu hivyo. Mtoto wangu amefariki ghafla tu. Nilikuwa nimealikwa kwenda kwenye mkutano wa Injili pale Uvira. Wakati mimi niko pale Uvira, nilikuwa pale nifanye wiki mbili. Ningali kwenye mwanzo wa wiki ya kwanza, nasikia habari kwamba mtoto anaumwa. Nikasema mtoto anaumwa, kuna nini? Nini kimetokea nyuma yangu? Naendelea, nataka maliza wiki ya pili, mtoto anaenda hospitalini, my friend. Kidogo mtoto amefariki. Nikasema mtoto wangu amefariki, wangu mimi. How is that possible? Alafu ya ajabu, sijaona ono lolote, sijasikia sauti yoyote na sijaota ndoto yoyote. And then mtoto wangu amefariki. Nikasema how is that possible? Nikaenda kwenye magoti. Yaani ni jambo ambalo siamini kabisa, mtoto wangu afariki, mie mtoto wangu afariki na mimi naongea na Mungu. How is that possible? Alafu Mungu akose kuniambia? Hapana. Nikaenda kwenye magoti. Nikaanza nikamwambia Mungu, hii inawezekanaje mtoto wangu afariki? Do you see? Mungu akaja akaniambia inawezekana. Kwani haiwezekani? Nikasema sasa Mungu amefariki, mbona mimi sijui? Sema sifunue kila jambo kwa watumishi wangu. Sifunue kila jambo kwa watumishi wangu. Ila Mungu akaja hapo hapo akanishika kwenye mabega akaniambia tulia, mtoto yuko mahali salama. Basi ndio neno aliniambia hivyo. I never forget that day. Akanigusa kwenye mabega tu akaniambia tulia, mtoto yuko salama. Kwa hiyo mimi nikapata kelele, nikaambia watu, sababu nilikuwa nikapiga simu kanisani kwetu. Nikaambia jamani, nendeni nyumbani kwangu, mtoto wangu amefariki, mwingie ndani muombe mtoto afufuke. Sababu Mungu ameniambia mtoto yuko mahali salama. Ina maana bado anapumua. Wazee wa kanisa wakaja na kanisa nzima wakakaa ndani ya nyumba, piga ngoma, imba, piga ngoma, imba, piga ngoma, imba, piga ngoma, imba, baadaye omba mtoto afufuke, omba mtoto afufuke. Nikapigia simu, mtoto amefufuka? Hapana, hajafufuka. Nikasema ombeni tena, wakaomba, wakaomba, mtoto afufuke. Nikapiga simu, amefufuka? Bado. Nikasema ombeni tena. Mwisho nikasema aya, nakuja. Niko njiani, Mungu akaniambia mtoto yuko mahali salama, nenda tulia. Na nikarudi nyumbani nikatulia, tukafanya mazishi. Mtoto wangu wa wiki mbili alikuwa bado ana wiki mbili. And we keep calm. So kupitia baadhi ya mambo ambayo tumepitia, na baadaye tu kidogo mke wangu akabeba ujauzito na tukazaa mtoto mwingine. Do you see? Kwa hiyo mambo mengine yanaomba kutulia, mambo mengine yanaomba kutulia. Unapopitia majaribu, jifunze kutulia. Mungu atakupigania. Don't panic. Whenever you do something on social media, una panic, una panic, unaonyesha dunia kama hey, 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 hapana. Please. Watoto wa shetani kazi yao ni kusumbua watoto wa Mungu. Na hawajaanza leo. Wameanza tangu nyakati zile. Nani alimuua Abeli? Si ni Kaini?
Kaini alikuwa wa yule Ibilisi, akamuua Abeli. Nani alimuua Yesu? Nani alimuuzisha Yesu? Si ni Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa wa nani? Si ni wa yule shetani. Nani alimuua Yohana Mbatizaji? Nani alimuua Yohana Mbatizaji? Si ni Herodi. Herodi pamoja na Herodi ni walikuwa wa nani? Wa yule shetani. Nani alimuua Stefano? Si ni wale watu wale. Kwa hiyo unakuta ya kwamba katika msururu wote watoto wa Ibilisi daima wanasumbua watoto wa Mungu. Na katika njia nyingine tena Mungu mwenyewe huwaga anawaruhusu wafanye hivyo kwa lengo la faida yake yeye Mungu. Sababu Mungu tena anajua yote na alijua yote kabla yote hayajawa. Kwa hiyo keep calm unapopitia tatizo, keep calm. Sio unalala njaa una panic dunia nzima. Amen. Let's go back to our subject. Sasa tuko katika Petro wa pili 1:5-7, ambayo imeanza na tamshi nzuri sana kwamba mjitahidini sana kwa upande wenu. Hilo nimeshaliongea kwamba Ukristo ni kujitahidi, na kwa ukamilifu wako utajitahidi. Kwa wewe kuwa mkamilifu utapigana, utajitahidi wewe kama wewe kwa upande wako. Kwa hiyo haya tutakayoongea hapa, ambacho ndo kimo cha mtu mkamilifu, ni kujitahidi wewe. Okay, we move forward. Tunaanza sasa. Naendelea. Naanza mstari wa 5. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema. Kwanza imani. Imani. Okay. Hili ndo jambo la msingi. Kwanza imani. Huyu ndo Mkristo ambaye bado anaanza. Mkubwa huyu mnene anakuja na imani kubwa, lakini bado ulimwengu ungali ndani yake, ila ana imani kubwa. Amen. Lakini bado ulimwengu ungali ndani yake. Nasema leo ndo tumeanza, na somo hili litachukua muda kidogo, litachukua kama hata episode 3 au 4 au 5. Ya hii ni episode ya pili, lakini bado tutaendelea. Kwa hiyo kwanza ni imani. Sasa Biblia ikasema katika hilo imani lako tena kwa hiyo namna, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema. Unaongeza wema juu ya imani lako. Unaongeza nini? Wema. Hapa si unaongezeka kidogo, unapungua kidogo katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mtaona hii picha yetu itaenda inapungua pungua mpaka mwisho inakwenda kuunda kitu kama pyramid. Sababu wakati ulikuwa na imani katika imani lako ukaongeza wema. Ina maana umepungua kidogo. Kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Baadaye yanakuja maarifa. Maarifa. Na katika maarifa yenu kiasi. Baadaye kinakuja kiasi. Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi saburi. Baadaye inakuja saburi. Aha. Baada ya saburi, na katika kiasi saburi, na katika saburi yenu utaua. Unakuja utaua. Utaua. Aha. Na katika utaua wenu upendano. Na katika utaua wenu upendano. Aha. Unaona hapo eh? Na katika utaua wenu, na katika utaua wenu upendano. Na katika utaua wenu upendano wa ndugu. Na katika upendano wa ndugu upendo. Baadaye unakuja hapa upendo.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ndo picha, ndo sura ambayo tutakayosoma. Haya ndo mambo sasa tutakayosoma katika kimo cha mtu mkamilifu. Kwa hiyo hii sasa ndo somo letu. Kwanza tutaanza imani, tutasoma imani ni nini. Baadaye tunaingia wema, baadaye tunaingia maarifa, baadaye tunaingia kiasi, baadaye tunaingia saburi, baadaye tunaingia utaua, baadaye tunaingia upendano wa ndugu, baadaye tunaingia upendo. Amen. Nafikiri mnanipata vizuri hapa. Nasema hivi, hili ndo somo letu la kimo cha mtu mkamilifu. Hebu nivute sasa ili tuanze sasa moja moja. Nitalichora vizuri mwishoni tena. Aya, leo tuta introduce kwenye imani. Leo tunaanza introduction kwenye imani. Versi yetu ni Petro wa pili 1:5-7, ambayo imesema ya kwamba kwa kujitahidi kwenu katika imani yenu, katika imani yenu. Hili ni somo nzito sana ambalo wengi hawawezi kulihubiri hili somo, kuonyesha imani ni nini. Imani ni nini? Qu'est-ce que la foi? What is faith? What does it mean to have a faith? I have a faith. I believe in God. What does it mean? Hiyo kitu manake nini? Na imani ni nini? Hallelujah. Glory to God. Tunaanza somo. Hii sasa tena sio introduction. Hapa sasa ni somo linaanza. Kumbuka kuongea kwa marafiki yangu wa Kenya. Unaona hiyo kitu bwana? Wala sio hivyo. Mimi sijampa hiyo kitu. Amenidhulumu. Pole baba, pole mazee. Kuna binti mmoja wakati tuko Nairobi, yeye ananikanyaga. Tuko sokoni tunapita pita, ananikanyaga yeye pale karibu na Miracle Center pale. Unajua pale pana gari nyingi nyingi pale. Yeah. Sasa tulikuwa kwenye hoteli inaitwa Urban View. Urban View pale. Sasa unasimama hivi kwenye hoteli yetu ya Urban View, unaona Miracle Center hivi. Yeah, sasa kidogo pale tunapita pita pale kuna kama soko soko pale na magari mengi mengi. Sasa binti mmoja akaja akanikanyaga kwenye mguu. Yeye kunikanyaga kwenye mguu kuliko kuniomba samahani, ananiambia pole mazee. Je, mimi nikamwambia wewe unaniambia mie pole mazee? Wewe lazima uniombe msamaha bwana, umenikosea, umenikanyaga. Akasema pole mazee. Akaondoka zake. Aya, hebu twende hapa. Imani nini? Hili ni somo nzito sana na ni somo ngumu sana ambalo wahubiri wengi sana huwaga wanashindwa kuingilia swala la imani kulingana na uzito wa kueleza imani ni nini. Na kulingana na uzito huo wa kueleza imani ni nini, ndio maana walio wengi sana wameshindwa kulieleza. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuna uzoefu wa kueleza imani ni nini kupitia practical things, ili kwamba upate uelewa wa ndani zaidi. Sababu katika kitabu cha Petro wa pili 1:5-7 inakuja kutuambia kwamba katika imani letu, katika maelezo ya watu wote yale ya shule la msingi, imani nini? Imani ni uhakika, ubayana wa kuwa na mambo yatarajiwayo. Hiyo tunajua, we all know that. Lakini hata hivyo bado inachanganya wengine. Amen. Sasa kuna kitu nataka hapa kuanza kueleza. Sitaki hapa nilete maelezo tu ya Waebrania 11:1. Hapana. Sababu hata nikikueleza Waebrania 11:1 bado itakuchanganya. Subiri, subiri, subiri nikusomee Waebrania 11:1. Alafu uone kama jinsi itakavyokuchanganya tena. Waebrania iko wapi Waebrania jamani? Waebrania 11:1. Sikiliza kile nasema. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bibio waelewa hivyo sasa. Umeelewa nini imani ni nini? Do you see? Hujaelewa mpaka sasa. Kwa hiyo inaomba sasa kukueleza imani ni nini.
Amen. Sasa katika swala letu la imani, kwanza kabisa nataka mfahamu, kabla sijaeleza imani ni nini, nataka niwaambie kwamba kiujumla kuna aina mbili ya imani. Kuna aina hii mbili ya imani. Kuna imani ya kiakili, kuna imani ya kiakili, imani ya akili, na kuna imani ya rohoni, imani ya rohoni. Imani ya akili au imani ya kiakili. Yeah, I want to say imani ya kiakili. Nafikiri ndo neno ambalo linaambatana zaidi na hili ambalo nataka niseme. Imani ya kiakili na kuna imani ya rohoni. Hizi ndo aina mbili kubwa za imani zilizoko. Imani ya kiakili ni tofauti sana na imani ya rohoni. Tatizo tulionayo ni hii, ndugu zangu wa Kristo, ni kwamba Wakristo wengi sana wana imani ya kiakili. Na unapokuwa na imani ya kiakili huwezi kueleza imani ya kiroho. Naomba mnisikilize kwa makini sana, sababu imani ya kiakili inategemea na elimu ulionayo kuhusu Mungu, na unajua kabisa Mungu yupo na unaamini Mungu yupo kupitia imani ya kiakili ambayo siyo imani ya rohoni. Nataka niwape mfano kidogo kuhusu imani ya kiakili. Alafu utajua mwenyewe kama una imani gani, ya kiakili au imani ya rohoni. Katika lugha nyingine, mtu ana sehemu tatu. L'homme a trois parties. Mtu ana mwili, mtu ana nafsi na mtu ana roho. Mtu ana sehemu hizi tatu, na hizi sehemu tatu zote, kila sehemu ina hisia zake. Nifuate vizuri hapo. Huu mwili una hisia zake tano ambazo sote tunazifahamu. Hisia za mwili tunazijua, tulizisoma shuleni, haina haja ya kuzirudilia hapa tena. Au basi kwa wale ambao hawajaenda shule kama mama yangu, hisia za mwili ni kuona, kunusa, kusikia, kugusa, na nini nyingine ya tano? Mimi nazitaja vizuri kwenye Kifaransa jamani. L'ouïe, l'odorat, le goût, le toucher et la vue. Ona, kwa Kifaransa nimezimaliza sasa. Kwa Kiswahili sasa. Kuona, kunusa, kugusa, Kwa Kiswahili nimeshindwa kuzimaliza, lakini kwa Kifaransa ni rahisi sana. Sasa hizo ndizo hisia tano za mwili, yaani kuona, macho kuona ni hisia, sens de vie, sens de vue. Kunusa tunaita l'odorat. Ya nani, sens de goût, eh? Ndio mnizaji kwa Kiswahili. Ah, hii ndio inanishinda hii kwa Kiswahili. Kutesti chakula kama ni kitamu, kibichi, sorry, kichungu, tamu, nini? Sens de goût. Sijui sens de goût kwa Kiswahili jamani. Watu wa Kiswahili mtaniambia hapo. Hebu uniandikie hapo hii. Laza, okay. Nafikiri ni hivyo eh? Laza. Ya. Baadaye kugusa hii. Hizo ndizo hisia za mwili. Na huu mwili una mambo yake ambayo inaufanya mwili uwe mwili. Sasa huu mwili una kitu kinaitwa akili. Akili. Na hii akili ya mwili ndo inachukua hizi informations kutoka kwenye hizi senses tano zote, zinakaa humu ndani katika kitu inaitwa akili.
Sababu mimi nimefundisha saikolojia. Nimefundisha saikolojia muda wa miaka 3. Kwa hiyo mimi ni profesa wa saikolojia. Je suis un professeur en psychologie. J'ai enseigné la psychologie pendant plus de 3 ans. Nimefundisha saikolojia zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa saikolojia. Katika ualimu wetu wa saikolojia kuna lugha tunasema hivi katika lugha ya Kifaransa. Kuna msemo tunasema hivi katika lugha ya Kifaransa, sisi walimu wa saikolojia tunasema rien n'est dans l'intelligence qui ne soit passé par le sens. Ni tafsiri katika lugha ya Kiswahili kwamba hakuna kilicho katika akili ambacho hakikupitia hisia tano. Ina maana nini? Chote kilicho katika akili zako ni kitu kilichopitia katika hisia zako tano, moja ya hisia zako tano. Yaani akili inalishwa na hisia tano. Maana yake hivi tena ni vile ulivyoviona, ulivyovinusa, ulivyovigusa, ulivyovisikia, ulivyovisikia ladha, ndivyo vitu ambavyo vinaunda ukubwa wa akili yako. Kwa hiyo ulivyoviona na kuvisikia ndo viko katika akili yako. Ina maana gani sasa? Imani ya kiakili ni imani ambayo inategemea elimu yako ulionayo kuhusu Mungu, na hiyo imani pia inafanya kazi. Hiyo imani pia inafanya mambo makubwa mazito, lakini siyo imani ya rohoni, ni imani ya kiakili. Nimeanza na kuambia hivi, Wakristo wengi wana imani ya kiakili. Ndio maana katika kimo cha mtu mkamilifu lazima tena utatoka katika imani ya kiakili na kuingia katika imani ya rohoni. Sema amen. Niwape mfano sasa. Mfano wa kwanza ni ndugu yetu Sauli aliyeitwa Sauli wakati ana imani ya kiakili. Huyu mpendwa alikuwa mwanafunzi wa Gamalieli, na Gamalieli alimfundisha kuhusu Yehova, kuhusu Mungu wa Musa, kuhusu Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo. Na Sauli akaamini ya kwamba yeyote anayeleta neno lolote kinyume ya Yehova, huyu mtu lazima auawe. Ilikuwa ni imani ya kiakili. Sauli akaenda akapewa barua na viongozi wake kwamba aende katika nchi ya Ninawi. Wapi? Ninawi sio Ninawi. Wapi? Tarsisi, sio Tarsisi. Tarsisi na Ninawi ni mambo ya Yona hayo bana. Nasaulika jina la mji jamani, mtanikumbusha huko. Aende huko akawaue Wakristo, watu ambao wanakiri habari za Yesu Kristo, Dameski. Okay, asante Roho Mtakatifu amenikumbusha. Kwa hiyo alipewa barua aende Dameski akaue wote ambao wanataja jina la Yesu Kristo. Na nini kilichomsukuma huyu Sauli? Ilikuwa ni imani. Bila shaka aliamini maneno ya mwalimu wake Gamalieli, aliamini yale aliyofundishwa na Gamalieli, na ndio maana kwa kuyaamini akayatendea kazi, huku akiwa na elimu tosha kuhusu Mungu. Lakini akiwa njiani, ona sasa transformation kutoka katika imani ya kiakili na kuingia katika imani ya rohoni. Akakutana na Mungu mwenyewe. Mungu akamfanyia mambo ya ajabu, akabadili imani lake, akalitoa katika elimu ya Gamalieli, akaliingiza katika neno lake. Ndio maana Mungu akampiga kwanza macho kufungana, akamtuma kwa Anania mtumishi wake. Anania akamwombea, magamba yakatoka katika macho ya Sauli, na akaambiliwa, tangu leo wewe si Sauli tena, wewe ni Paulo. Na akatoa elimu yote ya Gamalieli, sababu alienda kufanya Uarabuni miaka 3. Lengo kubwa ni kwenda kufundishwa na Mungu. C'est ça le désert. Hiyo ndo jangwa. Lile jangwa lile. Sitaki niongee hilo nalo jamani. Kwa nini Yesu alienda katika jangwa akafanya siku 40? Kwa nini Sauli Paulo alienda katika jangwa akafanya miaka 3? Kwa nini Ibrahimu alienda katika jangwa? Kwa nini Musa alienda katika jangwa? Kwa nini Yohana Mbatizaji alienda katika jangwa? Kule jangwani kulikuwa nini? Na walikuwa akina nani waliokutana na wao kule jangwa? Sababu ili kwamba uende katika jangwa na ukae, lazima kuna mtu huko ambaye utakutana naye na ambaye utaongea naye. Na kwa nini walienda katika jangwa? Nikwambia habari yako. Hujakamilika kuhubiri Injili kama pia hujaenda katika jangwa.
Amen. Aya, hilo linabaki hivyo. Sasa huyu Sauli akawa transmuted, yani akatolewa katika imani ya kiakili akaingizwa katika imani ya rohoni. Unaona hapo sasa? Ina maana imani ya kiakili pia inafanya kazi. Niwape mfano mwingine. Hapa nilipo hivi na hapo ulipo na wewe. Hapa nilipo na hapo ulipo na wewe unayenisikiliza. Kuna images ambazo zinapita hapo. Kuna images. Il y a des images qui passent là que vous êtes maintenant. Kuna picha ambazo zinapita hapo. Kuna sauti ambazo zinapita hapo. Lakini huwezi ziona. Nataka niwape mfano tu tofauti kati ya imani ya kiakili na imani ya rohoni. Kuna picha nyingi zinapita hapo, lakini kwa macho yako hayo huzioni. Kuna sauti nyingi zinapita hapo, lakini kwa masikio yako hayo huzisikii. Ila kuna zingine ambazo unazisikia, ambazo zinaweza zikasikike kwa masikio yako. Sasa hizo ambazo huzisikii na hizo picha ambazo huoni, ukitaka kuziona unanunua kingamuzi cha televisheni, unakiweka kule juu ya nyumba yako, unakiseti vizuri, unakiunganisha na screen na unaona zile images. Sasa zile images umeziona kwa sababu umeweka kitu kinachostahili kushika zile images, lakini zile images zipo na zinapita. Hata hapa ninaposimama hivi, hapa kunapita masauti, kunapita images ni nyingi sana, na ni katika ngazi hii hii. Kuna kijana mmoja ananiambia, mzee, naomba ufundishe kuhusu ngazi 7 za kiroho. Nikamwambia hiyo ni ngumu, ni ngumu sana kuileta kwenye social media, sababu kuna masomo mengine hatuwezi tukalete kwenye social media. Kwenye social media tunaleta haya masomo ya kawaida, ila yale ule mfupa mkali zaidi tunaona ni ngumu kuleta hapa. Sasa hizo images zipo na ndo zinaonekana kwenye televisheni, na zote ni katika ngazi hii, katika zile ngazi 7, ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote ziko katika hapa hapa duniani, ziko hapa hapa duniani. Wachawi wako katika ngazi ya tatu hapa hapa duniani. Teknolojia iko katika ngazi ya pili hapa hapa duniani. Do you see? Na hizo images nazo pia ziko katika hiyo ngazi ya pili hapa hapa duniani, lakini wewe huwezi kuziona. Kwa wewe kuziona inabidi mpaka uweke kingamuzi cha television alafu uzione zile images. Ndivyo ilivyo pia katika imani ya kiakili na imani ya kiroho. Ila kuna sauti zingine unasikia kupitia masikio yako. Lakini hata hivyo, hata kama unasikia sauti zingine, kuna zingine ambazo husikii. Sasa inabidi uweke kingamuzi fulani ili kwamba uzisikie. Sijui kama umeelewa hapo. Nataka nikupe mfano sasa wa uwazi zaidi, na kupitia huo utajijua kama imani lako ni la kiakili au ni la kiroho. Sijaongea kuhusu imani la kiroho na sijaongea imani ni nini. Nawaonyesha tu kwamba kuna hizi aina mbili kubwa za imani. Na katika hii imani ya kiakili pia kuna aina zake, na katika imani ya kiroho pia kuna aina zake. Lakini in global kwanza kuna aina mbili za imani. Kama imani lako limejengwa juu ya mtu, ina maana una imani la kiakili. Narudilia. Kama imani lako limejengwa juu ya bishop, limejengwa juu ya nabii wako, limejengwa juu ya mtume wako, limejengwa juu ya mchungaji wako, limejengwa juu ya mwinjilisti wako, halijengwi juu ya neno, lakini juu ya mtu, maana yake una imani la kiakili. Hujaokoka bado, wewe bado ni mpagani. Inakubidi kitu kimoja, uokoke. Kama imani lako limejengwa juu ya mafuta ya upako, kama imani lako limejengwa juu ya maji ya upako, kama imani lako limejengwa juu ya kitu kingine chochote ambacho kimechukua nafasi ya neno katika maisha yako, ina maana imani lako ni imani la kiakili. Kama imani lako limejengwa juu ya mtu yeyote tofauti na Yesu Kristo, hilo ni imani la kiakili, sio imani la kiroho. Kama imani lako limejengwa juu ya kitu chochote tofauti ya neno, hilo ni imani la kiakili, sio imani la kiroho.
Maana yake hivi sasa, mtu anakaa on the social media, anaona jinsi gani mtumishi fulani wa Mungu anafanya kazi mahali fulani, na yeye anaenda ili na yeye aombewe. Hilo ndo imani la kiakili. Imani haliji kwa kuona, imani huja kwa kusikia. Na kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Ina maana ni neno la Mungu ndo linaweka imani ndani yako, sio mtu unayemuona. Amen. Mfano wa mwisho, mtu aliye na imani la kiakili ana ujuzi mwingi wa Mungu katika akili yake, lakini katika roho ana mapepo. Hiyo ndio inaitwa imani ya kiakili. Ana ujuzi mwingi, ana ufahamu mwingi. Kwa imani ya kiakili unaweza hata ukahubiri. Kwa imani ya kiakili unaweza ukawe hata mchungaji. Kwa imani ya kiakili unaweza hata ukatabiri. Kwa imani ya kiakili unaweza hata ukaponye wagonjwa. Na hii imani ya kiakili tu, lakini rohoni hamna lolote. Ndio maana niliwaambia wakati fulani hivi ya kwamba usione mtu sababu anafanya kazi ya Mungu maana yake ameokoka. Hapana. Mungu kama Mungu anaweza tumia kitu chochote ili kutimiza mipango yake. Mungu anaweza tumia hata mapepo ya kuzimu kutimiza mpango wake. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anaweza tumia kitu chochote. Listen. Naurudilia tena. Usione mtu sababu anaombea wagonjwa, wagonjwa wanapona, na yeye sio Freemason. I repeat, huyu mtu sio Freemason. Huyu mtu hana nguvu za shetani, lakini anaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Sasa nataka nikwambie hivi, usione mtu sababu anaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, yaani yeye ni Mkristo. Hapana. Unaweza ukawe wewe si Mkristo, una mapepo na una elimu ya Mungu na unafanya kazi na watu wanapona na hujaokoka, na ukifa unaenda kuzimu. Wokovu na kazi ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukahubiri na una imani ya kiakili, lakini huna imani ya rohoni. Asante. Basi tusimame hapa kwa leo. Na maana niwaambia hii, haya mahubiri haya yatachukua episode nyingi. Jamani, tusimamie hapa kwa leo. Bwana wabariki sana. Asante kwa wote. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Tukutane kesho ikiwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumesimamia hapa kwenye imani ni nini. Ina maana kesho tunaendelea na imani ni nini. Bwana wabariki sana. May God bless you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah. Glory to God.